Nafasi usiichezee. Wenyewe watoto wa mjini wanakuambia golden chance never come twice. Nafasi usiichezee shogangu, kuna watu wanaitaka leo kesho. Yaani ukifanya tu hivi wameingia.
Yaani wewe ulipemba litajua lenyewe, lirudi litajua mwenyewe, asiporudi atajua mwenyewe. Mimi nishajichokea sasa hivi maisha ya kimaskini maskini.
Hivi mume wangu, hivi siku zote hizo bado hujasahau hayo mambo? Hivi unanichukuliaje mimi mume wangu? Au unanichukulia mimi mwanamke ambaye sijatulia? Isitoshe, nakupenda sana mume wangu. Mimi siwezi kufanya mambo kama hayo. Mimi ni mke wa mtu, najiheshimu. Pia nakuheshimu wewe mume wangu. Sijui wewe unanichukuliaje. Na hata nikisema umuite huyu aliyokuambia hayo maneno aje athibitishe mbele yangu, anaweza kuja kuthibitisha kuwa aliniona.
Mke wangu, usinione nimekaa muda mrefu, najitenga, najinamia, na tafakari juu ya haya yaliyotokea. Mimi ni mtu mzima, najua kutafakari. Mbali na utu uzima nilionao, lakini pia mimi ni mume wa mtu. Ili niisimamishe ndoa yangu, nahitaji niwe na hekima ya hali ya juu. Na kama unavyojua, nguzo kuu ya mapenzi ni busara, hakuna kitu kingine. Kwa haya yaliyotokea mke wangu, kuna mapungufu ambayo mimi mwenyewe nayaona. Ni kweli nilithibitishiwa, lakini kwa maelezo, si kwa vitendo. Mapungufu nilionayo baada ya kuthibitishiwa kwa maelezo, sikujipa muda wa kuweza kutafakari ili niweze kugundua ukweli uko wapi. Niliamua kuchukua maamuzi niliyoyachukua ambayo yameweza kuleta mtafaruku katika ndoa yetu. Nikwambie tu kitu kimoja mke wangu, mimi nakupenda sana, tena nakupenda sana, nakupenda kutoka moyoni. Na hili lililotokea lilikuwa ni kama chachu au hamasa ya kuongeza upendo wangu kwako. Yote yaliyotokea ilikuwa najaribu kupita njia ya mkato kukuthibitishia ni jinsi gani nakupenda, kwa maana ya wivu. Maana wanasema wivu ni njia ya mkato kumthibitishia mwenzio ni jinsi gani unampenda. Ila kwenye hili mke wangu niliteleza. Nichukue tu fursa hii kukuomba radhi mke wangu, naomba unisamehe.
Mimi nimekusamehe mume wangu. Najua kabisa unanipenda na mimi pia nakupenda.
Asante mke wangu, na nashukuru sana kwa kunisamehe. Naomba kaniletee maji ya kunywa kwanza ninyi.
Mimi kama nilivyokueleza, mimi kwanza nilipokutoa kule mpaka nkuleta hapa, yani kaangalia rangi yako mimi mwenzako navurugika, nikiangalia macho yako, nikiangalia mdomo wako, basi nielewe mimi kwanza kule nakueleza mpaka hapo utaki kunielewa. Hebu nielewe basi.
Mbona kama unaongea sana kaka? Uko vizuri?
Wazungumzia kuhusu nini sasa hivyo? Kama kuhusu hela mimi niko vizuri. Masuala ya hela hayo usiwe na shida nayo. Mimi kama utanifanya mambo mazuri, ukandokonywa hapa, ukandokonywa hapa, yani kila nkikaa kabla nakuwa nacheka cheka tu, mimi hela nakugaia.
Okay, sawa, kama uko vizuri
Umenielewa?
tunaweza kwenda.
Haya, twende, tangulia basi.
Salamu alaykum bwana Makame.
Wa alaikum salam basheha, helete habari.
Heri kabisa.
Haya, naam.
Ila tu nimepata taarifa kwamba wewe unatembea na mke wa Chaenga.
Haya, nani tena hakuja kuleta taarifa kama hizo? Hizo taarifa hazina ukweli wowote. Alokuambia we nani?
Bwana Chaenga amepewa taarifa na Sheikh Bwana, na Bwana Chaenga alikuwa anakuja nyumbani kwako hai hai, ilikuwa nusu la haja ya kukata kichwa chako hicho. Busara za kwangu mimi ndio zimesaidia yeye kumfupisha asije kwako.
Je, hili swala ni la kweli au si la kweli?
Hasa labda nikueleze hilo swala halina ukweli wowote lile. Haya, mimi nitoke na hapa nende kumchukua mke wa Chaenga. Haya, mimi sina mke pale nyumbani, nimekosa nini haswa? Nitoke na hapa nikamfate mke wa mwenzangu? Kwani mimi sijui kama ile ni ndoa yao?
Sawa, kama hilo swala unasema halina ukweli wowote, mke wa mtu anauma sana. Basi nakuomba kwamba uliache hiyo tabia hiyo. Zaidi ya hapo itakuja kukuta makubwa.
Mimi nakuhakikishia hili swala sijawahi kufanya na siwezi kulifanya.
Haya bwana Makame.
Lakini nashukuru.
Haya bwana Makame.
Yaani mtaani kama tunapata mashia kama nyinyi, kama mtu akakosea au hajakosea unamueleza, inakuwa vizuri. Tukapata kama nyinyi wawili tu hapa mtaani kunakuwa freshi kabisa. Mimi nakushukuru bwana mzee wangu.
Sawa.
Haya mzee wangu. Mbona kama mambo yanaenda lesi tena?
Yaani mpenzi wangu,
Naambia mpenzi,
sijui kwa nini nashindwa kukuzoea.
kwa nini mtu
Yaani kila nikija sitaki hata kuondoka.
we, au sio? Lakini mimi najua kweli unachokiongea hakitokuwa na uongo, nadhani kina ukweli ndani yake. Wewe ni mtoto mzuri sana, unahitaji uwe na mtu kama mimi, sawa? Kama unavyoona sasa hivi, yani jinsi ulivyo, afu ni kumelemeti, yani uwe kama vile malaika fulani hivi, sawa?
Mpenzi wangu.
Napenda.
Basi basi.
We bwana, kwanza nashukuru Mungu tumekutana pale, tumekuja kukaa hapa. Maana hiki kikao ni kama kile cha Profesa J, kikao cha dharura. Sasa dharura hii imenikutanisha na wewe. Nilikuwa nakutafuta, nilikuwa nakusakanya, nilikuwa nakusakaranya we baba wewe, kwa mambo uliyoyafanya ya kipuuzi, sijapendezwa nayo kabisa katika mtima wangu. Sasa hivi leo hii mimi nimekuwa Somo, nimekuwa Nyakanga, nimekuwa huyu nani wanamuita huyu Somo Nyakanga, alafu na nani huyu mwingine wanamuita Kungwi. Hivyo vyote vyeo ninavyo mimi sasa hivi. Kwa hiyo naomba nikuchambe, nikupange, maana wewe umekuwa mwali kigego, umekuwa msungo, ueleweki kwa tabia mbaya unaoifanya hapa mtaani, sio nzuri.
Hasa mbona kuja umeniita hapa kuja kunitusi? Waniambia masuala ya msungo, waniambia masuala ya nini? Hasa kuja kunitukana, hukuja kuniambia nini we?
We bwana, mimi sijaja hapa kukutusi, ila tu nakueleza tu ukweli kinaga ubaga. Yaani wenyewe tunasemaga kuchanana. Hii ni live, makavu live, face to face. Tumekutana body to body. Tuelewane hapa mimi na wewe. Tena tuelewane uzuri, lakini sio tandale. Wewe bwana, nimesikia kwamba unatembea na mke wa Ali Chaenga. Uongo uongo.
Haya, nani tena hantoka na hapo aenda kueleza maneno ambayo yasiyofaa? Huyo mke wa Ali Chaenga, mimi nimetoka naye wapi? Weka kwambia nani hayo maneno we?
Wewe mamangu mzazi unamjua? Nilisha kukwambia huyu mamangu mzazi, sio mwenyewe kielele chako ukamjua mamangu mzazi. Sasa ya nini mimi nitoke huko niambiwe majambo afu nije nikwambie na wewe ili siku nyingine wasiniambie? Mimi hapa nakutana makavu live. Wewe unatembea na mke wa Ali Chaenga. Kwa nini na yule mke wa mwenzako? Haya, Ali Chaenga siku akakukamata mpaka kwambia unachomfanya mke wangu na mimi nikufanye. Wewe utajisikiaje?
Hasa labda nikueleze. Yule mkewe yule, haki ya Mungu mehajafanya naye chochote kile. Katika watu ambao wampata mke nzuri na mke ambaye hantunza stala yake, yule bwana kapata mke. Kwa kweli mimi yule nilimfata, nikamweleza kila kitu, nikamwambia kuwa mimi nataka niwe naye, lakini hankata kata kata. Kanieleza yeye ana mumewe, anampenda mumewe, hawezi kufanya masuala yale. Kwa hiyo yule mimi hakumkubalia. Hasa nani tena hantoka kupeleka maneno ambayo sio sahihi.
Uongo. Huo ni uongo.
Hasa mimi nakudanganya nini hapo?
Nakwambia huo ni uongo.
Hivi kweli katika jamii hii kuna lijitu ambalo linatongoza mwanamke linakatalia afu linakuja kutangaza? We muongo.
Hasa labda nikueleze hayo unayosema ni kweli, lakini mimi haya yote nayofanya, nishafanya vitu vingi visivyofaa, lakini haya yote ansababisha na mke wangu nyumbani. Mke wangu mimi hankuwa mtu si wa kunielewa, maana mimi nkafanya kazi mchana kutwa, nkachomwa na jua, nkarudi nyumbani, mke wangu ni peti peti, hantumase ncheke hata kama jantekenya. Basi yule mke wangu hankuwa nkali.
Ah, nishaelewa. Sasa hapo baba nimekujua vizuri. Tena nimekutambua vizuri kweli kweli. Yaani kwamba wewe kinachokusumbua ni upwiru.
Ndio maana nikasema nikueleze we ndugu yangu, kama waweza kunisaidia unisaidie. Yule mke wangu ukamwona mchana kama mtu, lakini usiku yule anabadilika.
Sasa baba, tumalize tatizo. Tumtafute Alichaenga. Tukae naye chini. Tuzungumze naye. Bwana, huyu jamaa hakutembea na mkeo.
We kamweleze mimi sikutembea na mkewe, we unieleze wewe.
Hakuna hakimu anayehukumu bila mshtakiwa. Wewe ni mshtakiwa tena nambari moko. Inabidi mimi na wewe tukuchukuzane hapa mpaka kwa Alichaenga. Bwana, acholile kachola njia panda kivule. Agenda vino mwanangu ndo hivi. Aelewe.
Ona, kwanza habari yako.
Salama.
Nachokikumbuka siku ile pale mimi nilikutongoza ukanikataa katu katu, ukanieleza kuwa una mume wako na mimi nikaja kukuacha, lakini uko mtaani kote kunasemekana kwamba mimi natoka na wewe. Sasa leo hapa safari hii imetoka nyumbani namfuata mumeo, yupo huko nyumbani.
Tafadhali naomba usiende nyumbani kwa mume wangu kaenda kuniharibia.
Sasa mimi namfuata pale, nitajua pale pale. Leo nitajua mbichi, nitajua mbivu. Mimi nasemekana vibaya huko wakati we haya we nilikupata we.
Hujanipata, hata kama hukunipata, lakini tafadhali hayo maswala tushamaliza mimi na mume wangu. Wewe unataka uende ukayafufue upya. Tafadhali eh? Si unanielewa? Yaani watu wengine bwana. Mume wangu.